Welcome back to our YouTube channel. This is Kamacha and Mama Gift. Kama kawaida, Albana says babes, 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 babes. Hehe. Wah! Mimi naye wacha tu mimi niendelee na kausafi juu mimi yenyewe ninazidi kushangaa, ninazidi kushangaa, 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 kushangaa. Mimi nimeamka asubuhi nikapata tena sauti ya Mama Gift nayo tena imewekwa kwa Watchdog. Tena nikajiuliza Mama Gift tena alipigia Susan simu saa ngapi? Ah, mimi nikakosa jibu. Tena kukaa hivi kidogo nami kuingia kwa channel yangu saa 9 hivi naye Mama Gift amerodi video. Ai. Tena mimi nikajiuliza kwani mimi niko wapi? Yaani kwa hii kitu mimi ndio nimebaki tu kama hata sielewi. Wale mimi niwaambie fans, nataka mkae sasa makini kwa wanawake wawili. Huyu ni Mama Gift, huyu ni Susan. Juu hao watu wawili lazima kuna mwenye anatucheza akili. Mimi siwafichi. Juu ukiangalia hivi Susan utanisamea. But nakumbuka mara yangu ya kwanza kusikia ukiongea na Mama Gift, tulikuwa kwa shoot, tulikuwa pale Blackwood. Na tukiwa pale walitumia Mama Gift message kana kwamba ulikoniwa pesa. Mama Gift akaleta hiyo message akatuonyesha tukiwa na Watchdog. Mama Gift akaambiwa afanye nini, akupigie simu. Uka insist ukasema muongee kwa WhatsApp. Mama Gift hakuwa na credit. Watchdog mwenyewe aliwekea Mama Gift shilingi 200,000. Si 200,000. Alimwekea 200 shillings. Akanunua credit. Mama Gift kununua credit akapigia yako Susan. Venye mlisikia Susan akaeleza yako. Susan venye ulieleza yako gaki. Gaki Susan gaki yawa. Ulisema tu vizuri. Mwaka ulitumia je pesa mwaka jana, Januari mwaka jana, ambao ni 2023. Na Mama Gift naye anasema mliongea na yeye Februari tarehe 4. Sasa walikuwa wameshapeana pesa Januari, ulipeana pesa, ukaongea na Mama Gift Februari tarehe 4 Susan. Na hiyo tarehe 4 wakwambia Mama Gift kana kwamba kuna pesa yote yenye ambayo umetuma kuje kwake. Na zile conversation zenu zenye ambayo nimeona kwa simu ya Mama Gift, hakuna conversation ilikuwa mnaongea kuhusu pesa. Na sasa kama ulituma pesa watumia je Januari? Umekuja kuongea na Mama Gift Februari na bado kumwambia kama ulifanya nini, ulituma pesa. Hata ungemuuliza ile kamchango kangu nilikutumia dadangu kalikufikia, au kufuatilia hata ujue kama ilimfikia. Sasa ukanyamaza kutoka Februari, ukanyamaza, ukarelax, ukavuta hewa, ukavuta fea, ukangojea wazungu watume tena pesa, ukangojea wazungu watume pesa, si ndio? Sasa imefika tena Februari, Januari tena, baada ya mwaka mzima imeisha. Sasa tumekuja Januari 2024. Ndio ulipiga simu tulikuwa na Watchdog ukisema uitumianga je nini pesa. Nataka nikuulize swali moja Susan. Kutoka 2023 Januari umekuja kusema pesa yako ulitumia je pesa 2024 Januari, si ndio? Na hiyo pesa ilikuwa ya matima. Lakini pale kwa statement mara ya kwanza ulisema hiyo pesa ulienda pale ukakopa. Ndio unaweza kuwa kama ulikopa kwa mfuko ya matima ukatumia. Alafu wenye unanichanganya. Pale kwa audio ya kwanza unasema je, alikuja na jamaa mwingine mfupi, anakaa ni kazini yake, anakaa sijui nani kwake. Na ukauliza uzuri na Mama Gift, huyu mtu aliwahi muona kwa kamera? Ukasema hapana. Hujai muona wapi? Kwa kamera. Na tena juzi mkoa na Watchdog mkoa Kisii. Umesema alikuja na nani? Na Pastor Sami.
Susan, unajisikiza vizuri kwa zile vitu ambazo unaongea? Wewe unataka kuniambia Pastor Sammy hajai muona kwa hiyo kamera? Watazamaji, Pastor Sammy ni mfupi. Hata akuwe ni mtoto amelala tu hivi akiamka kama chai na picha ya Pastor Sammy atasema tu yule ni nani? Ni Pastor Sammy. Si kwa ubaya Susan, nataka nielezee. Hapa unasema kuna huyu mtoto mwenye hajaenda shule anadaiwa 99,000. Wewe ulipataje nguvu ya kuchukua pesa? Ukatumia, ukapea je 500,000 tena hata bila kulazimishwa, hata bila kutumia transaction yote tu, wewe ndio unamuita tu mkutane. Mkae. Nikisema nyinyi watu wawili ni kama mlikuwa in love. Nitakuwa nimedanganya. Utanisamea Susan. Susan, unajua tu hii mtandao watu wameingia ndani ya mapenzi bila kujua. Nataka tu hapo tuambie ukweli Susan. Ama ulinoki hiyo mwanyaje? Unajua labda hiyo kamwanya ulikaangalia tu hivyo kakanoko. Okakanoki. Na sasa ameanza kugeuza story Susan. Juu mimi nimekuja kuangalia hapa wasichana anakoniwanga pesa sana online. Bakiambiwa tu wataoleka. Ama pia wewe je, kuna vile alikuwa amekuahidi atakuwa bahati mbaya sasa ikawa amekuchezea. Juu mimi ninajiuliza, mtu akapanda gari akakuja Kisii, mkakaa chini, ulisema ulikuwa na mama mwingine lakini mama hakujua ni pesa ngapi umepeana. Yaani mkakaa chini ukahesabu kuanzia 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, 500,000. Na tena unaficha mwenye mlikuwa naye, mwenye mlitoka naye kwenye mmetoka, wewe unapea stranger pesa. Mimi story yako kwangu, mimi najua na mimi nashukuru Mungu sikusoma juu ningesoma zaidi ningekuwa profesa Saitoti. Juu mimi story yako inabidi lazima sasa nicheke. Juu utafichaje mtu mwenye mlikuwa na yeye? Wewe tukaingia kwa kibanda nikamhesabia 1 2 mpaka 500,000. Na sasa hiyo kuna mtoto mwenye hajalipia school fees. Na kwani alafu tena kitu kingine, hiyo shule kwenye huyu mtoto anasoma, kwani hiyo shule nalipishwanga pesa ngapi? Ndiyo afike 99,000. Sijui ama mimi ndio sikuwa nasomesha. Ama mimi ndio sikuwa nasomesha. Susan, huyu mtoto alikuwa anasoma group of schools ama alikuwa anasoma schools gani? Lakini hizi maschools zetu za maushambani hizi sasa. Jameni, jameni tu tafadhali tu. Susan, kama unataka kuwa famous, kuja tu mama. Mami, mimi naweza kupea advice. Juu kitu yenu sielewi, wewe na Mama Gift siwaelewi kabisa. Sasa unasema bali kujia pesa na Pastor Sammy. Mara mtoto anadaiwa 9,000. Mara mi wazungu wanatumianga pesa direct. Mara batakata kwa mshahara yangu pale. Yaani wameajiriwa na nani Susan? Nakumbuka ukiulizwa hizo children's home iko wapi ukasema ni mingi. Wanazungukanga hadi kwa manyumba. Kwa hivyo hata mimi hapa kwangu naweza chukua ile jikoni yangu hapa, tuseme hapa jikoni, nichukua watoto watano niingize hapo ndani, mimi nifungue children's home. Ama nichukue hata wa majirani niingize hapa, mpate kuna watoto hapa ndani, ama niwekee hizi viatu niseme si mumeona hata kuna huyu mwingine wa juzi, huyu amekuja juzi hata hajamaliza mwaka, tafadhali mkae mkijua kuna children's home. Huyu nimweke kando. Na niwaambie na tafadhali kuna huyu sasa, huyu kijana huyu sasa yeye amesonga songa na saizi. Kitu kingine Susan, hawa watoto au mzungu basi amesaidia sana tumanga hiyo pesa. Lakini hata kuvalisha wale watoto wamerarukiwa. Ndio ulipata wapi nguvu ya kuchukua hiyo pesa ukapea je? Hey, Susan. Ai, hata kama madawa za jezi zilikuwa na nguvu haki ya Mungu. Hata kama hizo dawa zilikuchika, lakini wewe si zilikutoa mbali.
Ukasema ulipotezanga namba ya Mama Gift. Lakini wakati ule tumeropoka tena umerudi ukasema ulikuja ukapata hiyo namba penye ulikuwa umeiandika. Wakati ulipeana hiyo pesa ilikuwa Januari. Mbona hiyo mwezi wa pili ukiongea na Mama Gift, mbona ungemwambia Mama Gift pesa yenye ambayo nilitumana ka usaidizi kangu kadogo mamangu kalikufikia? Akwambie hapana, ama akwambie ndio nimefanya nini? Nimekapata. Hai. Sasa acha tu niwaambie, kama ni shetani anaingilia sasa ndio tuvurugana hapa na mama. Na tena acha tu nikwambie tu, Susan, hii kitu haiwezi kuwa tamu. Mimi nakwambia hii kitu yake haiwezi kuwa na utamu. Sasa mimi umeniweka wapi? Na unajua tu vizuri movie bila Kamacha haiwezi kuwa tamu. Hakuna kasipesa unaweza niingiza hapo kidogo useme hata Kamacha nikipeana pesa alikuwa, eh? Ozi sema kulikuwa na mwanamke alikuwa amevaa kama waria, eh? Atisho niwekelee useme huyu waria ni wale nililetewa, ni wale wanawake tulikuwa tunaambiwa wajane, huyu mwanamke anaitwa Halima. Hata siku pia mimi nikae ndani ya mchezo. Sasa mimi niko hasara. Mimi yani ninaenda hasara. Siko ndani ya mchezo. Na ngoja nitaje mahali popote. Haki Susan unitaji. Sasa umetaja watu, umetaja Mama Gift, umetaja kijana mwingine mfupi, umeenda kwa Pastor Sami, umetaja mama mzee, ukataja hakuna kwenye unaweza niweka kabisa Gaki. Gaki hawezi ni fix tu mahali tu sema hata huku kulikuwa na kama mwanamke kalikuwa kembamba, kameifungua hivi, kamefunga kichwa, kamebakisha tu tumacho. Hata si watu watasema huyu ni Kamacha. Juu sasa hizo stories zenu mimi sioni kama zinaendelea mbele. Mimi nimekuomba na tukutane na wewe. Umenizuia unanipeleka hivi hivi. Umesema unakuja Nairobi kuripoti. Kisii hakunangi police station. Mbona hujaienda uripoti? Sitaki huyu Mama Gift hata kama ni hapo Kisii, mimi nitamleta. Nitamleta hata si hata atalazimishwa. Nitaamka tu asubuhi nimwambie ingia ndani ya hii gari. Tukanyage ndiao Kericho kwa majani chai, kwa majani chai, tutoke Kericho tufike Nyamira. Na tukikosa gari tutapanda Egesa. Hizi gari za Kisii zenye zimejaa kila street. Kwanza hii pipeline. Hizo magari za Kisii zenye ziko kila mlango. Kuna Egesa. Hiyo nayo inakubebanga paka na kuku na vifaranga zako na kila kitu yako paka nyumbani Kisii town. Sasa wakati ulikuwa unaambia Mama Gift akopeshe pesa, mkope naye pesa, unamuitisha statement ya bank. Wewe pia ulikuwa unaitisha Mama Gift statement yake ya bank ufanyie nini? Ninyi wanawake wewe na Mama Gift kama mnaweza kuchukua maloni, chukueni maloni, muelewane, mkae chini mchukue maloni. Juu wacha nikwambie, kama ungeambia Mama Gift unataka pesa ya kukopa, angetoa pia idea ya kukwambia kuna mawalia wanapeana pesa kwa wajane. Wewe mwenyewe ndio ulikuja na hii idea. Wewe mwenyewe. Sasa mimi naweza kuambia hivi, juu story yako sasa bamba, lakini ukitaka bambe vizuri weka Kamacha ndani. Ndani ya hiyo story. Na ukitaka bambe vizuri, eh? Sasa itabidi ufungueko chano. Ukifunguako chano ujiite ule mama wa mayatima. Ndio watu wachangeko pesa. Watu wakichachangako pesa, warudi wafunike bakuli. Juu sasa mimi ni penye naona, mimi nimejaribu kunyamaza, ni channel yangu tena nazidi tu kuchafulia jina. Unazidi kuchafulia channel yangu jina. Walichikiwa bunduki ukapeana hiyo pesa. Wanabembeleza mtu atoke Nairobi akuja achukue pesa. Na Susan, nini naweza onyesha ulipatia je pesa? Ati nikamtolea 500,000 nikampea cash. Sasa hata M-Pesa naingia 500,000. Hati nilikuwa naitishwa hata title deed yangu nipeane.
Na bado tu hiyo title deed hiyo ndio nilikuwa naambia Mama Gift atafute pale mkope loan mpeane hiyo title deed. Mama Gift akwambia tu vizuri, wachana na title deed. Sikiza. Sikiza. Sikuwa nataka kujiingiza sana kwa hii maneno. Lakini itabidi niingie tujue nani mwenye anasema ukweli. Mimi nimekwambia kufika Nairobi, mimi niambie. Huyu Mama Gift hata utamlazimisha kufika penye huko. Utamlazimisha. Na ndio naona hata namwambia hata ukimpigia simu asiwahi kosa kupokea. Apokee. Apokee. Na kama kuna kamchezo mnafanya chini ya maji labda umetumwa, eh? Ndio alipia hiyo channel jina. Sijasema Mama Gift ni mzuri. Sijasema ati ni mzuri. Susan, sijasema ati Mama Gift ni mzuri. Lakini kama kuna pesa uliwahi mtumia ikakuletea Catherine Mwasia, hiyo message patiana pale kwa Watchdog. Umeandika useme hii 100,000 ndio hii ilienda kwa Catherine Mwasia. Nisikie tena atarudi kuongea nini huyo Mama Gift. Japo ndio nitamchikia nimuulize, na wewe si ndio hii pesa ilitumwa kwako? Pale unaona Madam Helen alisema ndio hii message yangu ilienda kwa Catherine Mwasia. Na Mama Gift akakubali ni ukweli pesa ilikuja, lakini venye mimi sio mwenye nilikuwa na nani na nini na laini. Kitu yenye inaeleweka. Kuja na evidence zenye zimekomaa. Kama uliwahi tuma pesa ikakuletea jina yangu, unajua mimi jina yangu ni ngumu hata kuliko maisha yangu yenyewe. Kama uliwahi tuma pesa ikaita hiyo jina ngumu hiyo hiyo. Unajua hiyo jina yangu wewe, hiyo jina ni ngumu. Mpaka mimi mwenyewe naiogopa. Sasa wewe kuko hivi mama, si kwa ubaya. Wewe na Mama Gift mnafaa mkae chini, mwache kupea watu stress online. Na kama kuna mpango mnapanga ya kuchangiwa pesa, watu hawana pesa. Watu hawana pesa. Mimi nataka kuelezea vizuri ndio hiyo mtoto pesa ifike 99,000. Ni ya tamu ngapi? Na ulipata wapi nguvu kuchukua pesa ya watoto yatima wewe kwanza upatie Mama Gift na je kuliko kwanza ulipie mtoto yenye ambao pesa yake ilikuwa imetuma school fees? Ulipata wapi hiyo nguvu by the way? Wewe kama je alikuwa amekudanganya kwambia venye anakupenda sana, hiyo ni kawaida. Kuja tu clean, sema tu yenyewe mimi nilifall in love. Hakuna mwenye atakunini. Tumeona pale wengi wanatoka pale Saudi wamejengea wanaume manyumba nini nini. At the end of the day kina waramba. Huyu Mama Gift simtetei. Lakini ninataka apatikane kwa ile kitu yenye ambayo naona iko na evidence ya kutosha. Juu yako nimejaribu kuichunguza mimi sijapata evidence ya kutosha hapo. Nataka apatikane kwa kitu yenye ambayo mtu ananionyesha message ndio hii nitumia Mama Gift pesa. Tena nisikie tena atawekelea nani? Lakini yako hajatuma, hiyo 5,000 kumtumia, ulimtumia? Hiyo 5,000 ulimtumia? Hiyo 100,000 ulimtumia? Ama mlikuwa mnafaa kwenda mkope hiyo 100,000? Na ni kwa nini mko na mapepo za madeni? Wewe mwenyewe uko na mapepo za kukopa na pia unatafuta mwingine pia mwenye ako na pepo ya kukopa pia naye anakudirect mwende mkakope. Hai, Mungu awaondolee hizo maroho za madeni. Mungu awaondolee maroho za madeni kwanza. Kabla hata sijaongea mengi, naweza omba Mungu awaondolee maroho za madeni. Hakuna venye wewe utakuwa mkopaji na Mungu bado anakupea rafiki mkopaji. Wewe ni kama hapo kuna shida. Mungu akuondolee maroho za madeni. Mungu amejaribu kuokolea hii title deed yake siende na je. Tena bado unatafuta Mama Gift unampembeleza, atafute pale mpeane title deed. Unajisikiza vizuri wewe? Uko na kichwa mbaya? Mimi nakumbuka tu vizuri. Ukiulizwa na kabla hii, ukiulizwa hizo children's home ziko wapi tu? Tukuje hata kama ni kuandikisha sasa tuandikishie huko.
Ulisema aje? Mimi sikangi mahali pamoja. Wewe nani unajua pia ni kama cha pili kwa kamdomo. Nimekuonea mbali. Ngoja nikwambie, eh? Tafuta penye unanifix hapo useme Kamacha pia Kamacha nilimtumia pesa. Juu naona hapa kuna game inaendelea na hiyo mchezo itakuwa tamu kama siko ndani. Huyu Mama Gift kuja umweke ndani. Kama ulimpea pesa na ulimtumia pesa na uko na evidence, kuja umweke ndani. Juu mpaka na sasa nimeanza kushuku hata nashindwa ni ukweli pia je alipewa hiyo pesa. Unajua pia mama mkikosa wanaume mnaanza kununua wanaume. Mimi unajua mimi, ha? Si kwa ubaya lakini pia kuna mama mko na hiyo tabia. Susan, isikuwa kama pesa ya watoto mayatima walikuwa umetumiwa, wao walianza kununua mapenzi kwa Director J. Juu ndio mwelewane paka pande akuje paka Kisii, eh? Mkakae kwa kakioski mkipiga story gani kwanza? Kati Mama Gift sijui hawezi hata kunini nini. Hai. Ndio hiyo inawezekana kukoniwa hiyo njia. Lakini sasa tangu ukoniwe dadangu, hujai atasema uje nipatie Mama Gift kama pesa ilimfikia. Sasa ile Mama Gift amekuja kukilia jina yake awaambie tu ukweli venye kulienda, ndio unasema ulimtumia pesa. Na ulisema vizuri hata hiyo pesa wewe uko unataka irudishwe. Sasa mbona unataka irudishwe? Kwa audio ya kwanza ulisema hiyo pesa unataka irudishwe. Si ulikuwa umesema unataka tu saidie Mama Gift, hata ulikuwa tayari kupeana nini yako tu Mama Gift tu apewe pesa yote. Kwa hivyo una misuse pesa ya mayatima. Hata I wish ningekuwa najua huyu mtu mwenye anapeananga hiyo pesa nimwambia siwahi rudi kukupea hiyo pesa. Una misuse pesa ya mayatima. Mtu afanyangi hivyo. Kama amepewa pesa ni ya hii kazi, wache ifanye kazi yenye ambayo Mungu ameipangia. Na ndio kuja ufikia hapo hiyo pesa kuja kuiandikana hivi tu ipotee hivyo. Kila mtu ajue kuna pesa ya mayatima ilikuliwa. Which means kuna mingi yenye ambayo umemisuse. Hata Mungu ameona sasa acha pia wako ya kuweka kwa mtandao. Umesikia pia naye mwingine naye amesema pia yeye ako na mayatima ndani ya nyumba, kwa hivyo kama ulituma pesa, hebu enda mkono mbaya. Sasa naye nikamshangaa. Kwanza yeye akasema hata yeye ni mjane na pia ni yatima na ako na mayatima wawili. Sasa lakini sasa ile kitu yenye siko sure. Eunice wewe ndio utanihakikishia mimi baada ya kupatia watchdog evidence. Muonyeshe message yenye ulitumia nayo Mama Gift pesa. Na hata kama simu ilipotea kuna kuanga na statement. Enda kwa Safaricom akutolea statement ya 2 years. Ulete tu yenye itakuonyesha Catherine Muasya. Tuone hiyo pesa yenye ulimtumia yenye nasikia watu wakisema sijui 100,000. Surely. Nataka kuona Mama Gift akianguka juu ya pressure. Ndio Mama Gift ni mbaya lakini hapana, msimuue mapema. Hiyo nayo anaundia chakula. Susan Mama Gift ya chakula pesa. Hii nayo nimekataa Mama Gift ya chakula. Mbona ya Helen alikubali akisema alikula ngiri 5? Ni ngapi zinaniambiaga zenye alikuwa amekula? Tangu hapo msamani nilikaa chini nikamuuliza. Ni watu wangapi? Akaniambia kuna huyu na huyu, huyu na huyu. Bana nidai pesa. Lakini nimewaambia nitawalipa. Lakini sasa wewe, hey, mimi nikisema hizi stories za jaba kama ni za buzaa nitakuwa nimedanganya. Hey, yani Mama Gift sasa pia, hey, Mama Gift penye huko. Mama Gift hajakuwa msoft pia wewe. Sasa naona usipochunga utapandwa sukuma kwa kichwa. Utapandwa mboga kwa kichwa kwanza upande saga ya Wakisii na nderemana na saga, utapandwa saga kwa kichwa, upande nderema, upandwe lisosa, upandwe linagu, utapandwa mboga mingi sana mama. Unatadhania hapo kuna kashamba kake. Halafu mjui kama labda kuna mtu anawagonganisha nyinyi wawili. Lakini sasa niona najua tu kila kitu penye naenda.
Susan, by the way, hata mimi natamani tu kuja kutembea tu kwa hiyo children's home. Na sisi niridhike yenyewe children's home ndio hii. Sitaki kuja na ubaya wala ni yote, lakini nataka nifike tu kwa hiyo children's home. Hata mimi at least, hata kama ni kateni babu kangu ndio nitapeana pale kwa amani. Juu mimi nimejaribu kuambia kwa uzuri tukutane, utaki. Unasema Nairobi unakuja. Itakuwa vizuri sana mama ukuje Nairobi. Mimi ningetamani tu nikuweke chini na Mama Gift. Niwasikize. Mama Gift yako ready. Niwasikize mkiwa wawili. Huyu ni mimi, huyu ni Watchdog, wewe na Mama Gift. Tukaa hapo tusikize. Mtu mwingine pia akitaka kutujoin akuje tu atujoin. Tusikize tu. Yule sasa hivi atochei wachana na mwenye ambaye alikula pesa yake ambayo ni je. Story sasa ni Mama Gift, Mama Gift. Na Mama Gift ametrend kwa ni wiki moja. Ni wiki moja ama ni hai. Hapo sasa ndio nasikia wivu juu mimi sasa hamunihitaji. Mimi na mimi. Sikutokelezea mtu hata mimi aseme nimemkon pesa. Hata kama ni waongo. At least nipate content ya kuongelelea. What? Anyway guys, nataka mzuri tu kwa story from mwanzo, msikize vizuri hizo story, statement zao. Mtasikiza vizuri sana. Mimi pale kitu nimetoa pale ni mwanaume mfupi, alikuwa ni nini kazini yake, nini nini nini. Tena nimeshangaa ni Pastor Sami. Ai, Pastor Sami kweli anaweza kuhesabiwa kwa watu wafupi? Na Pastor Sami alikuwa anaonekananga kama ya throughout. So ninashangaa. Ulipeana pesa Januari mwaka jana, kulingana na venye audio yako nasema ya kwanza kabisa. Mama Gift mmerudi mmeongea naye mara yako ya kwanza kuongea na Mama Gift. Mama Gift anasema mliongea naye mwaka jana mwezi wa pili. Ndio ulianza kuongea na yeye. Na kama mliongea sana, mlikuja mkaongea mpaka mwezi wa 4. Kutoka hapo amerudi kusikiza juzi ukisema pesa yake ilifanya nini? Ilipotea. Dadangu, nani alikupea namba ya Mama Gift kwa mara ya pili? So mwenyewe ulisema nilipata ndani ya kitabu. Dadangu, shetani asije akabatumia atumie mtu yoyote tafadhali. Nyinyi ni wamama. Nyinyi ni wamama. Lakini mkikubali shetani abatumie, kwani shida iko wapi? Mimi shetani akikuja nitamkamata wa. Nimfanye fanye hivi na nirushe twa. Sitaki stress. Sitaki stress. Kwa hivyo guys, mimi ninawapenda sana, lakini ninataka siku moja Mungu asimame na ukweli, tujue nani mwenye usema ukweli. Kama ni huyu Mama Gift, kwani yeye ni nani? Akae ndani. Hey, kama imekweli alijua hiyo pesa na sasa ni akona kila kitu yenye mimi ndio nitakuwa kwanza kupeleka Mama Gift kwenye ambapo atafungiwa. Kwani mimi ndio nafurahia kila saa kwa channel yangu ndio kunasemekana kuna wakora nini nini? Ah, mimi nimechoka. Acha nifanye kazi zangu, lakini mimi sio chenye nimekuomba. Chunguza. Ndiyo pesa yako ulipeana, wewe ndio unajua na Mungu wako na shetani. Mimi siwezi kuwa mshahidi ati kana kwamba ulipeana pesa. Hapo mshahidi ni wewe, Mungu na shetani. Hata huyo mwenye mlikuwa naye ulisema ulimficha. Kwa hivyo pia kushuhudia. Lakini shetani na Mungu na wewe na je, ndio mnajua ukweli. Mimi sijui. Mimi sijui. Kwa hivyo sitakwambia ati ulipeana ama kupeana, wewe ndio unajua. Lakini kinayofanywa kwa giza kinaikwanga wazi. Mimi ndio neno naweza wacha peke yake. So mkuwe na usiku mwema, ninawapenda, mlike video na msubscribe. Penye ambapo nimekosea ni sawa. Ni sawa, lakini mimi nimeongea kutoka kwa roho yangu na si kama kufurahisha kila mtu. Hata Yesu wakati alikuja duniani, Mungu alituma mwanawe wa pekee, lakini bado mlimfanyia mabaya, hamukufurahia juu yake. So who am I? Who am I? Who am I to be loved by anybody? Eh? Munipende, munichukie, na kama kunichukia ndio dawa, uko tayari kuendelea na dose.